Anapoimba anasema siku ya unyakuzi wa kanisa ni siku spesheli kabisa, ni siku spesheli mbinguni,
The day of the rapture of the church. A special day in heaven. When we will enter with our children,
wakati tutaingia na watoto wetu na wana wetu na mabinti zetu na mama zetu na baba zetu na maaskofu wetu na washirika wetu.
with our sons and daughters, and our mothers and fathers, and our bishops and our members. We will enter in shangwe.
Tutaingia kwa shangwe.
Anasema ni siku njema sana.
Anasema ni siku njema sana.
How many are waiting for that day?
Wangapi wanangojea siku hiyo?
We will enter with glory, pomp and color,
Tutaingia na utukufu, fahari na nguvu kubwa kabisa, na sauti kubwa za mbinguni.
and shouts of heaven. We will enter there.
Tutaingia pale, hakuna ugonjwa tena.
No more ugonjwa tena. We will enter and worship forever.
Tutaingia na tuabudu milele.
Look at that now. Look at the hands. If you are happy, just do vigelegele kwa Yesu. Nitaingia.
Nitaingia lango lake na sifa moyoni.
Oh.
Nitaingia kwa shangwe kuu. Nitasema ni siku njema Bwana ameifanya. Nitafurahi kufika mbinguni.
Nitaingia.
Nitaingia lango lake na sifa moyoni.
Hallelujah.
Nitaingia kwa shangwe kuu. Nitasema ni siku njema Bwana ameifanya. Nitafurahi kufika mbinguni.
I love those words, the words, the words. Nitaingia.
Nitaingia lango lake na sifa moyoni. Nitaingia kwa shangwe kuu. Nitasema ni siku njema Bwana ameifanya. Nitafurahi kufika mbinguni.
Listen, those words are prayer. That is prayer.
Hayo maneno hayo ni maombi.
We are already saying the way we will enter.
Tayari tunasema jinsi ambavyo tutaingia.
We are even telling Jesus we will be happy to be before him.
Hata tunamwambia Yesu ya kwamba tutafurahi kuwa mbele zake.
Kandaria wameingia.
Kandaria wameingia masaa ya saa 8 hivi.
Masaa ya saa 8 hivi. Kandaria wakaingia kabla ya chakula ya cha jioni.
Kandaria wakaingia kabla ya chakula cha jioni ndani ya mbinguni, kusherehekea milele, kusherehekea milele, kwa sababu damu ya Yesu iliosha baadhi ya watu Kandaria, ikawaleta mbinguni, na sasa wanaimba hiyo.
Inside heaven. Celebration eternal. Celebration eternal. Because the blood of Jesus washed some people in Kandaria and brought them to heaven. And they are now singing that. And you will play it like that in heaven.
Na utacheza hivyo mbinguni.
Like that. Just imagine if you are given keyboard in heaven and you are playing and Jehovah is seated there.
Wazia tumepewa kinanda mbinguni na unacheza na Yehova ameketi pale mbele ya Yehova, na unacheza kinanda pale.
Mbele ya Jehovah. And you are playing it there. Utafeel aje hiyo siku? Siku nzuri, siku
Baba,
nimesha
haleluya, nitasifu nikiwa mbinguni.
There is another stanza we are looking for.
Nitasema ya ulimwengu nimeshayaacha.
Ulimwengu nimeshayaacha.
Haleluya, nitasifu nikiwa mbinguni.
Hosana nitaingia kwa shangwe.
Nitaingia
Nitaingia lango lake na sifa moyoni. Nitaingia kwa shangwe kuu. Nitasema ni siku njema Bwana ameifanya. Nitafurahi kufika mbinguni.
Nitaingia. Lift up your hand, we are closing it.
Nitaingia lango lake na sifa moyoni.
Participate now. Participate now. We are closing that session.
Nitaingia kwa shangwe kuu. Nitasema ni siku njema Bwana ameifanya. Nitafurahi kufika mbinguni.
Anaweza.
Anaweza Bwana, anaweza,
Anaweza Bwana. I need back up there. Very high.
anaweza Bwana, anaweza, anaweza Bwana.
Hallelujah. Hakuna mtu anajua kuimba hiyo. Bwana.
Anaweza Bwana, anaweza Bwana, anaweza, unaweza Bwana, unaweza, unaweza Bwana. Unaweza, unaweza yote. Unaweza, unaweza
Yahweh.
Unaweza, unaweza Yahweh. Unaweza, unaweza Yahweh.
How many love that song?
Wangapi wanapenda wimbo huo?
Unaweza,
Yesu.
unaweza Bwana, unaweza, unaweza
Baba.
Unaweza, unaweza Bwana, unaweza, unaweza Bwana.
Thank you very much. Let us give a mighty and come.